Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imeyafungulia mabasi 35 ya kampuni ya Kilimanjaro kuendelea na safari zake baada ya kukidhi vigezo vilivyowekewa, ikiwemo kuunganisha mfumo wake wa tiketi mtandao na mfumo wa Mamlaka Mapato Tanzania. Akizungumza jana Januari 14 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam baada ya kutoa tamko hilo, mkurugenzi mkuu wa LATRA Habibu Suluo amesema hatua hiyo ya kuyafungulia imekuja baada ya kampuni kukamilisha maelekezo na kuwasilisha maombi ya kurejesha huduma. LATRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani pamoja na kituo cha kuhifadhi kumbukumbu imehakiki mfumo wa tiketi mtandao wa Kilimanjaro Truck Company Limited, nauli zilizoingizwa kwenye mfumo na ubora wa mabasi na madaraja vinaendana, amesema Habibu. Sambamba na hayo, Habibu amewataka watoa huduma wote wa mabasi yaendao mkoani kuhakikisha wanabandika stika za madaraja kwenye mabasi yao, kwani ni lazima kufanya hivyo na stika zote zinatolewa na serikali bure. LATRA ilisitisha leseni na ratiba za mabasi 35 Kilimanjaro kuanzia Januari 8 mwaka 2024, ambapo hatua hiyo ilikuja baada ya ukiukwaji wa masharti ya leseni iliyofanywa na mtoa huduma bila kutumia mfumo wa tiketi mtandao, lakini pia kutoa nauli zaidi ya viwango vilivyoidhinishwa na LATRA.